Mimi namba yangu ni rahisi sana, inapatikana tu sehemu yoyote ile, na hapa sijui niitaje tu, maanake ya naibu ipatikane na ipatikane, ingawa tuna namba ya Wizara ya Afya.
Tena zote. Yangu.
Sasa kama namba ya Wizara ya Afya ipo, kwa nini sasa hawaombi huko? Kwa nini hawapewi? Tuma tu ujumbe, usipige simu. Tuma tu ujumbe, maana simu kupokea huwezi kupokea simu za nchi nzima, lakini ujumbe unaweza ukausoma, si ndio?
Tuma ujumbe.
Umekaa nyumbani unasoma unajibu.
Kabisa.
0734 124 191, 0734 124 191. Hii ni namna nzuri ya kumfikia waziri wako wakati wote unapofikiri kwamba umekwazwa. Sio unakwazwa huko, huelewi mambo yanavyoendelea, unakwenda kuhamia kwenye mitandao ya kijamii kulalamika. Unalalamikia nani huko? Tuna namba yetu ya Wizara ya Afya pia ni 199, si ndio? Ambayo hii watu wetu wanakaa pale masaa 24 wanapokea kero za wananchi. Imekushinda kabisa, unaona upati majibu, basi karibu tuwasiliane, tujenge nchi yetu. Nchi ni yetu wenyewe.
Yes.
Tunataka kufika miaka 70, tunataka kufika miaka 80, kama misaafu ilivyosema, huu ni wakati wetu wa kutayarisha maisha yetu ya mbele yaweze kufika kama yalivyopangwa. Ni hayo.
Na mimi nafikiri nitaja ya kwangu, namba yangu ni 0764 59 40 78. Narudia 0764 59 40 78. Kwa kama ambavyo waziri amesema, message ndio itakuwa nzuri. Mara nyingi tuko kwenye vikao, mara nyingi tuko kwenye shughuli, ni ngumu kupokea, lakini ukiandika message itasaidia. Na wale wenye WhatsApp watumie hiyo hiyo, na WhatsApp ni rahisi zaidi kwa sababu message zake zinakuwa ni rahisi zaidi, hazijai. Kwa hiyo kikubwa tuandikieni namna hiyo. Ukweli anachokisema waziri ni kusimamia utendaji na uadilifu, na hakika hilo linaenda kufanyiwa kazi kwa nguvu ya hali ya juu. Tutapunguza zaidi ya 75% ya kero zilizopo, zingine zitaenda kushughulikiwa kwa kufuatilia mifumo iliyopo.